Hey yo, what's up? This is E Trending ya Rick Media. Each and every day lazima tukusogezea matukio mengi sana ya mastaa ndani na nje ya Bongo Tanzania ambayo yana trend na kumake headlines, lakini pia kuwafahamu kiundani mastaa wako pendwa kabisa kutoka area code ya 255 Bongo Tanzania. Mike bado tunaizungusha sana na leo pia tumeona si case kama tutafika hapa kuweza kupiga story, na kama unavyoshuhudia hapa tupo ofisi za yule MC wa taifa bana, msemaji pia wa taifa, na kuna mengi pia kuweza kuyafahamu bana. Mimi kitu ambacho kimenisurprise leo bana, kwa sikuwahi kufahamu kama MC bana ana ofisi kubwa kama hivi. So kuna mengi ambayo natamani pia kuyafahamu, so tupigane story tujue what's going on. This is Rick Media, mimi naitwa Kide the Best. Bana MC bana, mambo vipi?
Bwana poa mzee, mambo vipi?
Bana fresh bana, mgogo mwenyewe na maneno yake mjini.
Gogo mwenyewe. Bwana mimi nafurahi sana. Unajua kwanza I'm very proud ya kabila langu kwa sababu kabla lilikuwa linatajwa vibaya bwana kabila Wagogo omba omba, Wagogo nini. So this time ambapo Wagogo ambao wachache kwamba tu bwana tumefanikiwa, tumeenda vizuri, Mungu ametujalia, tumeonekana vizuri. Kwa hiyo nasema nafurahia sana kuzaliwa Mgogo, lakini najivunia zaidi kuwa Mtanzania.
Okay.
Yeah.
Tubaki hapo hapo kwenye masuala ya makabila na kila kitu. Hivi MC, ni kweli makabila hubeba tabia? Yaani kuna tabia fulani za Wahaya.
Wengi unajua wanasema hivyo, lakini kwenye wanapo kuna wengi pia wanasema Wachaga wengi wana hela, lakini ukienda kwa Wachaga kuna Wachaga maskini tu wapo.
Wapo.
Kwa sio lazima kwamba mtu lazima awe na nini kwamba awe na duka na nini. Mimi nakumbuka huwa nasemaga kama kwa bwana harusi, alafu labda bwana harusi ni Muhaya labda. Kama mke wangu mimi Muhaya unajua. Kwa naambia jamani sasa kama mshapata nasaa alafu unaita Wahaya sasa. Unasema jamani naomba Wahaya wote mje mbele, lakini wewe kama sio Muhaya ila una simu ya iPhone ujue wewe ni Muhaya tu njoo.
Na wanakuja
Kama wewe sio Muhaya ila una masters au una degree, wewe ni Muhaya.
watu fulani wa proud sana.
Ya watu fulani inakuwepo hivyo kwamba wao wanakuwa na tabia hiyo na tabia hiyo, lakini tunaendelea kumshukuru baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere, pamoja na kwamba sisi tuna makabila zaidi ya 100 na kitu, lakini tumekuwa kitu kimoja na tunatumia lugha ya Kiswahili. Na of course hicho ndio moja kati ya kitu ambacho kinatuunganisha na tunajivunia, kwa sababu wenzetu kama mfano Nairobi hapo wanahangaika sana mpaka leo, wana makabila kama matano tu, lakini ukabila uko juu. Ila this time sasa hivi tuko wamoja yani na tuko fresh yani tuko poa. Yep.
Sawa. Swala la majina lenyewe pia limekaaje? Yaani majina pia kubeba tabia. Tunajua kuna akina Mudi, unaambiwa ukiwa sasa hivi huna hela, huwezi kuitwa Mo, unaitwa Mudi. Muhammad eh? Wanasema hivyo. Kwa hiyo majina nao sometimes yanabeba tabia za watu.
Afu na hiyo na mimi nilisikia, nikamwambia bwana hata kama unaelezea bwana mimi nimepata msichana bwana. Oh, umepata msichana kweli ya. Sasa naitwa nani? Naitwa Linda. Yani hiyo yani unajenga picha kabisa bwana. Bibi yako anaitwa nani? Anaitwa Loveness. Unajua kabisa mtoto Loveness. Kwa vyovyote lazima atakuwa mweupe, hapa lazima atakuwa kaenda hewani, hapa atakuwa na miguu. Ukiona tu bwana wewe umepata mpenzi, nimepata mpenzi anaitwa nani? Anaitwa Tabia. Au anaitwa Shida.
Shida, njia panda hiyo.
Kama huyo Shida huyo. Yani unajua huyo rangi yake. Ni kama vile majina ya kiume. Uwezi mtu ukisikia mtu anaitwa labda Yakobo, labda nani, lakini mtu hawezi akawa anaitwa Gibson, alafu akawa labda na kitambi. Unajua mara nyingi wale wenye majina yale mazito mazito yale Gibson. Kama wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kide lakini jina langu halisi Silvanus.
Silvanus. Sasa you see Silvanus. Yaani unaonekana kitambi hauna. Alafu ukienda Silvanus, yani unaonekana kabisa na mtu ambaye ana six pack kama wewe, utamjua tu akianza kuvua t-shirt. Yaani ukamwambia bwana Silvanus, drop out your t-shirt. Yaani uoga unashikaga hivi. Basi unasikia
Inatoka.
huku ta. Sasa si wenye vitambi. Sikia tu ni pilipili mtu haikusanya huko.
Unanikusanya kwanza, unaitoa.
Ya, kwa majina yanakuwepo bwana. Usiko bwana jina kama naitwa hivi, kama naitwa hivi hatari, kama naitwa hata mimi unajua hata kati naanza mwanzoni ile kupokea AKA, kwa sababu na mimi unajua jina langu la kwanza nilikuwa naitwa, mimi naitwa Emmanuel, lakini jina langu la kwanza la kisanii lilikuwa naitwa MC Manu au Handsome wa Kigogo.
Okay.
Sasa naitwa MC Manu, MC Manu, Manu, Manu ika fresh. Nilivyokuja tu da nataka nianze shughuli, nikajiita MC Manu pilipili ya shughuli. Naanza sherehe zangu event nini, mtu anaanza kusema wewe tu nani? Anaitwa MC Manu pilipili ya shughuli. Sasa huyu mtu angalia katika kwa sherehe kama kweli pilipili nikifanya vizuri, huyu kweli pilipili huyu. Sasa hilo jina likaanza kushika pilipili. Sasa mimi kipindi hicho sijaoa.
Mimi nikubali niitwe Pilipili? Yaani mimi jina langu liko kwenye mboga. Yaani mimi jina langu mimi liko sokoni. Nikaa namuonea huruma nikiwa na baby, afu baby wangu anajitambulisha kwa wasichana wenzake. Yaani msichana mwenzake anambia, "Yeah, mimi na baby wangu anaitwa Jacob." Huyu mwingine anambia, "Mimi baby wangu anaitwa Silvanus." Mimi baby yangu anaitwa Harriet. Afu unasimama, baby wangu anaitwa Pilipili. Kwa hiyo nilikuwa naona lakini likashika. So mimi naona majina ama kabila huwa ya bebi utu wa mtu. Isipokuwa utu wa mtu na personality yake na tabia ni ya kwake mwenyewe, kwa sehemu ambapo yeye anakulia, mazingira ambapo anakuwepo na nini ya.
Okay. Sikuwahi kutambua kwamba MC Pilipili labda ana sehemu kama hii ofisi ambayo iko serious kabisa na vitu kama hivyo. Labda mimi nilikuwa nadhani kwamba ni kama MC wengine labda ambavyo walikuwa labda kupata kazi ni kupigiwa tu simu na vitu kama hivyo. Ofisi na mazingira mazuri sana ya ofisi. Ofisi inakuwa inajishughulisha na nini zaidi?
Ya, kwa sababu unajua sasa hivi tumeanza kufanya vitu tofauti tofauti, tofauti. Unajua nilianza wakati naanza nilikuwa naanza kama MC, MC wa masherehe na nini, lakini this time nikaamua kuiweka katika category tofauti tofauti. So sasa hivi kama Pilipili Mubashara, of course ndo jina letu kubwa la kampuni kwa Pilipili Live, Pilipili Mubashara, ambayo lina Pilipili Events, ambayo Pilipili Events inahusika na mambo ya sherehe na harusi na shughuli tofauti tofauti na kuandaa kwa kama event organizer wa event na nini na maharusi, ma MC, ma DJ, lakini pia tuna Pilipili Production ambayo tutaweka mambo ya video na picha na nini. Lakini pia katika hiyo hiyo Pilipili tuna Pilipili Show ambayo hiyo inahusika na mambo ya comedy na nini, ambayo sasa hivi tuna kipindi kiko TBC1 pale kinacho kila Jumamosi saa 1:30 usiku. Lakini pia tuna Pilipili Show Campus Tour ambayo tunaenda kufanya show za comedy katika vyuo, ambayo hizo zote tunajaribu kutoa vijana waweze kusimama na kufanya vizuri. Ila tuna Pilipili Show Cheko la Sikukuu, ndo kama tuna event kwenye kila sikukuu, mara nyingi kwenye kila sikukuu tunakuwa tunafanya show ya comedy, na tumeshazunguka kufanya comedy tofauti tofauti kwa Tanzania. Nafikiri mimi ndo mmoja kati ya watu ambao wamepeleka stand up comedy, ambao wameanza kupeleka stand up comedy kuanzia kutoka Dar es Salaam kwenda mikoani. Kwa tumeenda sehemu kama Kahama, Geita, Mwanza, tumefanya Tunduma, tumefanya Mbeya, tumefanya Iringa, tumefanya Dodoma, nimefanya Moshi, yani tumefanya sehemu tofauti tofauti nyingi. Lakini pia sasa hivi kwa mwaka huu tunaanza nyingine inaitwa Pilipili Academy, ambapo Pilipili Academy nimepanga kiwe chuo fulani ambacho kita deal na vitu viwili. Kwanza kufundisha watu wanaofanya mambo ya comedy au watu wanaotaka kufanya comedy au stand up comedy kama kipaji, kama kazi. Umeona, kuichukulia nafasi nzuri kama kazi kabisa kusimama. So nafanya Pilipili Academy kwa ajili ya kutoa shule na semina tofauti tofauti, na kwanza chuo kabisa cha Pilipili Academy kwa ajili hiyo ya watoto ama vijana wanaotaka kuwa ma comedian, lakini pia vijana wanaotaka kuwa ma MC. Na wenyewe pia tutataka tuandalie shule tuende vizuri. Kwa hiyo tumefanya mazungumzo na VETA pamoja na serikali na watu wengine wawili watatu na nini, kujaribu kuangalia kitu kama hicho tunaweza tukakifanya ili kiweze kwenda mbele, kwa sababu tunafanya hivi ili tuweze kuwainua vijana wengine ambao wako chini waweze kuinuka na kutimiza ndoto zao. Kwa sababu tuna msemo wetu mmoja unaitwa discover your talent, live your life, kwamba utakapojua kipaji chako utaishi maisha yako.
Tubakie hapo kwenye stand up comedy. We kama ukiwa moja kati ya waanzilishi, kipi ambacho kilikusukuma ukasema yeah, hiki kitu naweza nikaleta Bongo na kikafanya vizuri pia? Idea yako ilianzia wapi kusema yes, nakuja na hiki kitu ambacho tulizoea kukiona kwa wenzetu Kenya, by the way, Churchill and some kinds of stuff. Ili ilikuwaje kwako?
Kwanza mimi unajua wakati naanza kuona comedy nilikuwa niko Dodoma, nilianza of course nilianza kwa sababu mimi nilianza mambo ya UMC, na kwenye UMC wangu nilikuwa nafanya comedy kidogo. Umeona, yani kitokea kwenye sherehe, unaonekana nafanya hizi na nini kidogo, natoa comedy kidogo nini, napiga natoa comedy kidogo, na nilikuwa sijui kama ndio inaitwa stand up comedy. Kwa hiyo nilipokuja Dar es Salaam, nakumbuka siku moja nikiwa Kinondoni pale, kuna mshikaji mmoja akaniambia, bwana kuna jamaa anaitwa, anasema wewe unavyofanya, kwa sababu kipindi hicho mambo ya media yalikuwa sio makubwa sana, hamna YouTube, watu wengi walikuwa wanajua. Kubwa sana kipindi hicho si kwa Facebook. Kwa mtu anasema bwana, wewe unavyofanya, unavyoendesha shughuli zako, unafanya kama kuna jamaa anaitwa Churchill. Huyo mshikaji alikuwa Mkenya. Umeona, akaniambia bwana kuna jamaa anaitwa Churchill yuko Nairobi, anafanya kama hivyo hivyo. Na amemsaidia kijana mmoja anaitwa Eric Omondi.
Kipindi hicho ni mwaka 2012 hivi nafikiri, 2012 2010. So kama kuna amemsaidia, hebu ingia kwenye mitandao, nikaanza kuingia kwenye mitandao kumwangalia, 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 nikaanza kumfeel. So nikapata clip yake yeye na nilipata clip ya Churchill na moja anamtambulisha Eric Omondi. Umeona Eric Omondi anakuja, yeah, umeona Eric Omondi, awayuni, awayuni. Nikasema I see, I want to be like this guy. Nikasema nataka kuwa kama yeye. Ila pia na Churchill nikamwona, nikasema nataka kuwa kama huyu jamaa. Nikatumiwa na clip moja ya jamaa moja anaitwa comedian mmoja wa Nigeria anaitwa Chris and Drunk. Anaongea hivi kama amelewa, ila anachekesha akiwa amesimama tu. Nikashangaa sana, nikawatumia na jamaa mmoja anaitwa Basket Mouth. Ana comedy yake moja inaitwa There Are Two Things Involved. Nilivyomuona vile nikasema huyu jamaa, yani hiyo two things involved. Jamaa amesimama tu hivi anasema si nini ni nini two things involved. Bwana, watu wanacheka mpaka wanaanguka. Nikasema mimi nimezoea kawaida niweke kitambi au nijichole hivi. Umeona mambo ya kichole, yani hiyo ndio watu wanacheka. Umeona, akasema no, jamaa anafanya hivi amekaa tu hivi. Nikaanza kuangalia. Nikaangalia kwenye mitandao, can I be the best comedian? So nikajua hivyo, nikaja kumtafuta jamaa mmoja anaitwa MC Luvanda Anton. Nilipokutana na Luvanda, alivyoniona akaniambia, mdogo wangu wewe unaweza. Akanionyesha clip za jamaa mwingine anaitwa Trevor Noah. Akasema unaweza kufanya vizuri. Sasa cha kwanza, kabla sija maarufu, nenda Kenya. Kwa hiyo nilienda Kenya, niende nikamuone Churchill na nikamuone Eric Omondi. Na kipindi hicho mimi kwa sababu ya mambo yangu ya dini nilikuwa naamini ya kwamba Eric Omondi nikimgusa hivi maisha yangu yanabadilika. Na niliamini yule Churchill nikimgusa hivi maisha yangu yanabadilika. Na nilienda mpaka Kenya. Kipindi hicho ni na hizo picha nitakutumia hizo picha. Kipindi hicho nimechoka kichwa kikubwa kinoma. Kichwa kikubwa kinoma. Umeona nimetua mpaka kule. Kwenda hivi namuona Churchill huyo hapa. Nikaenda akaniongelesha, akafurahi sana kuniona. Nikamuona pia na Eric Omondi. Eric Omondi yani naongea naye, anaendelea kupiga simu, sio mimi ndo naangalia kupiga naye picha. Nikapiga naye picha Eric Omondi miaka 10 napita, nikaona ya mimi siku moja nataka kuwa kama jamaa. So nilivyo beba ile hamu, nilivyorudi yule Churchill of course akaniambia unafundisha? Nikamwambia eh. Akasema wewe acha walimu. So nilivyorudi nataka kuacha walimu. Ile siku nasema kwamba mwezi huu niache walimu, ndio nikaongezwa mshahara. Sasa kipindi hicho kwa mshikaji wangu anaitwa Silvana ndio anasimamia, bwana mwanangu wewe unataka uache huko, unataka uache. Kama Luvanda, la ndio nimeongeza mshahara afu familia inanitegemea. Akasema fight, discover your talent, live your life.
Sorry, ilikuwa ni ulikuwa unafundisha walimu daraja gani? Yani secondary, primary au
No, nilikuwa nafundisha sekondari, na sekondari nimefundisha hapo sehemu nimefundisha kama miaka 5 hivi. Kwa sababu kabla mimi nimesomea chuo kinaitwa Ekenford kipo Tanga, chuo cha walimu, afu baadaye nikaenda Korogwe nikafundisha shule inaitwa Korogwe Kilole. Nikafundisha shule inaitwa Kilole iko Korogwe pale mwaka mmoja, afu baadaye ndo nikaenda Dodoma. So Dodoma mimi mmoja kati ya wanafunzi wangu ni pamoja na Moni, Mosca Moni Central Zone, ni mwanafunzi wangu kabisa ambaye anakaa mimi Moni mpaka leo. Hamna cha kwamba yeye ni star sijui majengo sokoni, ananiambia shikamoo mwalimu. Yaani ananiheshimu mpaka leo. Kuna jamaa mmoja alikuwa anampiga picha nani huyu, alikuwa anampiga picha nani huyu Alikiba. Mmoja alikuwa anampiga picha Alikiba.
chui chui au nani?
Chuchui. Chuchui naye ni mwanafunzi wangu kabisa. Yaani mwanafunzi wangu kabisa anakaa chini, shikamoo mwalimu. Chuchui naye mpaka leo. Yaani anakaa chini kabisa. Shikamoo mwalimu, anambia Chuchui. Haya, kusanya madaftari. Yule Moni Central Zone wewe simama. Alafu Moni anasimama hivi, alikuwa msafi, ila suruali imeshuka mpaka hapa yani. Bwana pandisha suruali, anapandisha tu kidogo, teacher tuko pamoja. Yani Moni alikuwa jamaa fulani cool, afu alikuwa na akili sana. So nilo anaweza kama ingingida sana nini, ila ana akili kinoma, akafulu akaenda Domseki, akaenda Amina, akaenda kusoma nani UDOM nini, mpaka sasa hivi anafanya sana, na mimi nimuona nikaona ya huyu dogo anaweza kaenda fresh. So nikaona ya nilivyotoka kwenye ile darasa la kina Moni na wengineo nini wamekuja kutoka, nikasema okay, katika umri wangu huu ni bora nitafute na nijue kipaji changu kabla sijawa mzee. Kwa sababu nikaanza kusema nikimwangalia Mzee Chilo, Mzee Chilo mbona sijamuona alivyokuwa kijana? Kumbe Mzee Chilo angejaribu alivyokuwa kijana angekuwa maarufu, kwa sababu ni ukuta nani ilikuwepo, lakini amejaribu tu hivi akiwa mzee amekuwa star. Nikaona naweza nikataka kufanya hivi comedy nikiwa na miaka 20, 21 na nini. Nikajizuia, nikaja kujaribu nikiwa na miaka fulani, nikaja nikafanikiwa nikawa maarufu, alafu siwezi kushuka chini. Umeona kwenye miaka yangu. Kwa hiyo nikasema katika miaka yangu hii hii, katika kipaji hichi hichi ambacho nacho, ni lazima nianze leo.
Kwa hiyo nikaacha kazi, nikatoka, nikaja Dar. Nilipokuja Dar ndo nikawa chini ya MC Luvanda. Umeitwa?
Ilikuwa ni ngumu sana kuchanganya vitu viwili. At the same time uende na kipaji chako, pia uende na career yako ambayo umesomea.
Yes.
Hii ilikuwa ni kigumu sana mtu kuweza kutimiza ndoto zake.
Hiyo inakuwa ngumu sana. Ndio maana yani kati ya kitu ambacho unakifanya, ili uweze kufanikiwa lazima kimoja utoe sadaka. Umeona? Yani lazima kimoja utoe sadaka. Yani lazima kuna kimoja ambacho unakifanya ambacho kinakupa labda mbili au kinakupa tatu. Umeona, lazima ukiachie alafu ushike kingine. Na ndio maana ni watu wachache sana ambao wanaweza wakafanya hivyo. Umeona, ni watu wachache sana ambao wanaweza wakafanya hivyo, mtu kama Harmonize. Ndio maana Harmonize mimi muda wote huwaga napenda kusimama nikimwongelea Harmonize na kumpa salute. Kwa sababu Harmonize is very young. Watu wote tulimwambia atashindwa. Watu wote tulipokuwa tunamuona Harmonize, unatoka nini, unatoka umejazwa, sio wewe umekujaza, umekwambia hivi na hivi bwana, unatoka, si unanielewa? Lakini akajisikiliza yeye, afu akamsikiliza Mungu anasema nini, kwa sababu unajua katika maisha Mungu naye kuna namna ana nafasi yake. Msikiza yeye, msikiza Mungu, akaamua akatoka. Watu wote ambao tulikuwa tunajua Harmonize hatotembea, siku ile ya uzinduzi Harmonize alikimbia mbele ya macho yetu. Yaani alikimbia. Yaani Harmonize alikimbia. Ndio maana pale mimi nikasema watoto wadogo na wasanii wengine kama kina Mario wamepata somo, wamepata darasa. Waangalia vile wanaona.
Kipindi gani ambacho MC Pilipili aliwahi kukaa chini akataka kukata tamaa na kuacha ambacho anakifanya?
Kipindi ambacho nilitaka kukata tamaa, nilipoanza kutaka kufanya yani wakati ndo nimeanza sasa kutokea, kuna TV moja nikaipata ya kwanza kunipa nafasi ya kuonekana kwenye TV, ilikuwa inaitwa Sibuka Television. Nilipoanza kufanya kazi Sibuka TV, ilikuwa sasa nafanya kazi Sibuka TV alafu muda huu mimi bado ni mwalimu Dodoma. Sio, unanielewa? Yaani fikiria Sibuka TV ina ofisi yake hapa Kijitonyama. Umeona? Ila mimi kuja kurekodi kipindi natoka Dodoma, napanda kwa gharama zangu mwenyewe, napanda basi. Umeona? Yaani nafundisha labda Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Sasa siku ya Jumatano ndio ilikuwa huko unarekodi kipindi cha Gospel Hit kilikuwa inaitwa. Kwa hiyo nasafiri kutoka Dodoma na kuja mpaka Dar kwa gharama zangu. Nikifika kama saa 6 naenda mpaka pale. Alafu ndo nakutana nao kina Furaha Masinga na wengine ambao walikuwa wanarekodi, tunaenda labda Tabata kwenda kurekodi kipindi. Kipindi kisha hata saa 2 za usiku. Tukirudi mimi natakiwa niende mpaka stendi tena, alafu naanza kupanda hata mabasi ya mizigo au magari ya mizigo, narudi tena Dodoma. Kwa hiyo nilikuwa naweza nikafika Dodoma saa 11 alfajiri, saa 12 alfajiri, alafu mkuu wa shule alikuwa ananibana sana kwamba bwana, utakiwi, yani utakiwi, unatakiwa uwepo shuleni. Sasa unatakiwa niwepo shuleni na mimi nafurahi nikionekana kwenye video kutimiza ndoto zangu. Nikasema nani? Kwa hiyo njiani mule nilikuwa naweza gari ukafika Morogoro, akwambia bwana sasa tuendelee tunalala. Kwa hiyo nikasema sasa tabu hizi zote nitapata hadi lini? Umeona? Lakini nilikuwa napenda kusoma vitabu, lakini pia nilikuwa napenda kusoma Biblia. Kwa hiyo zile zikawa zinanitia moyo ya kwamba kuna katika kupata kitu ambacho ni ndoto yako, kuna tabu fulani ambayo utapitia. Kwa hiyo unapopata tabu fulani ambayo utapitia, usikate tamaa. Na pale tabu inapokaza zaidi, usikate tamaa. Pale ndio ambapo sasa unaanza kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo nikakaza, nikaendelea kukaza, naenda kupiga, narudi napiga na huyo rafiki yangu huyo Luvanda ambaye sasa hivi ndio kama life coach. Akanisaidia bana, you can do it. You can go. Yeah. Yes.
By the way, vitabu pia naviona hapa ofisini, naona baadhi ya vitabu na nini.
Yeah. Yes.
Hivi ni vyenyewe unaandika mwenyewe au vinakuwa na nini au vinazungumzia vitu gani by the way?
Hivi sasa kwanza hichi ni kitabu changu. Yeah, hichi ni kitabu changu. Bado tu sijapata nafasi kukiongelea vizuri, lakini hichi ni MC Pilipili Autobiography, inaitwa Mtoto wa Nuru. Watu wakiangalia humu wanaweza wakaona vizuri sana kuhusiana na kitabu changu ya ambacho kina picha tofauti tofauti na watu ambao mimi nawafuatilia. Aliandika kijana wangu mmoja anaitwa Salom Kim. Na unaona mimi nilivyokuwa Dodoma Sekondari pale, mfano nilivyokuwa Dodoma Sekondari nikisoma form 5, I mean form 1 mpaka form 4, nilipewa cheti cha special talent. Umeona? Yaani hichi unaona hii ni sahihi ya mkuu wa shule. Waliniambia yani katika kipindi ambacho nimekaa pale Pamoja na kwamba nilikuwa siwezi hesabu, siwezi chemistry, siwezi physics, lakini nilikuwa na special talent, shule ilisema. So hichi kitabu mtu kama akipata kinaweza shilingi 10,000, unaweza kukiona vizuri sana. Na huko unaweza kuona baadhi ya vyeti ambavyo nilishiriki shiriki hicho cha ualimu ya. Kwa hiyo kuna hii, lakini pia hizi ni baadhi ya CD za kazi zangu na zenyewe pia. Alafu hivi ni vitabu tofauti tofauti ambavyo mimi navifanya. Mimi napenda sana kusoma vitabu sana. Kwenye moja kati ya watu wa Tanzania ambao nasoma pia ni pamoja na Eric Shigongo. Unaona ya How to Move from Poverty to Success. So nilinunua na mimi vitabu ndo moja kati ya kitu ambacho kilinisaidia hichi. Unaona hii mambo ya investing, umeona eh? Yeah. Na vingine vya mambo ya shule. Yeah.
Haya bana, huyo ni MC Pilipili bana, tumegundua hobi nyingine pia ni kusoma vitabu.
Yes.
Okay? Sawa bana, tuendelee hapo kwenye mambo yenu ya comedy na kila kitu pia. Tumeingiliwa na janga la ueneaji wa virusi vya corona, na nyie kama comedian mmekuwa moja kati ya watu ambao sasa hivi mnatupiwa lawama kama kutoichukulia serious corona. Tuanzie hapo. Kwanza unalizungumziaje?
Kwa sababu mimi huwa si kwa sababu watu wote sasa hivi wanatakiwa wakae nyumbani, na kama wanatakiwa wakae nyumbani, maana yake mtu kitu ambacho unakuwa nacho karibu sana kuliko vitu vyote ni simu. Na sisi hatutaki watu wawe na panic kubwa. Kwa hiyo tunaiongelea corona in a very serious way, but in a funny way. Yani in a funny way. Not in a joke kama tunalaumu au tunaona vibaya au nini, lakini we talk it in a funny way. Yani katika hali tu ya kufurahisha, kwa sababu maisha yanaendelea. Kwa sababu hamna userious huo. Bado tumefanya comedy kuhusu ukimwi, tumefanya comedy kuhusu malaria na imeua watu wengi. Tumefanya comedy kuhusu kichocho, tumefanya comedy kuhusu magonjwa tofauti tofauti. So sisi corona kwa sisi ni sehemu ya ugonjwa. Kwa hiyo sisi namna yetu ya kupeleka ujumbe kwa jamii ni kupitia fun. Umeona, kupitia ucheshi. Umeona, kupitia ucheshi. Na mtu kama anakuwa nyumbani akiangalia kitu, oi corona, corona, kama kuna nani moja alifanya anaitwa Joel Master, ilikuwa nzuri sana. Oi corona, unajiona corona wewe ndio wewe, sijui nini, umepewa majina wewe ndio wewe corona bwana, kuna magonjwa menzako si Ebola, si mafua ya ndege, vitu kama hivyo. Yeah. So it's funny, unaona? Kwa sababu hata ukiwa serious sana utakufa tu. Umeona? Ukicheka utakufa tu. Kwa hiyo cheka, enjoy, sio nielewa, yeah. Kwa hiyo mimi nafikiri wacheshi tuwaache wawe wacheshi. Tuwaache wachekeshe, tuwaache waenjoy, tuwaache wafurahishe, that's very nice. Yaani ni kama vile unavyomuona mtu anaimba kuhusu ugonjwa, vitu kama hivyo.
Watu wanadhani kwamba labda athari za corona labda zinakumba yale mataifa makubwa tu, na wanavyoona kwamba yanavyoyumba kiuchumi, biashara haziendi. Tuongelee labda kwa kitu ambacho hawakifahamu. Tuongelee sasa zile hasara za mmoja mmoja. Tuanze na MC Pilipili. Wewe kama wewe, corona imeathiri vipi kazi zako na maisha yako imeyagusa kwa kiasi gani?
Sawa. By the way, hiyo ya kwamba corona itakuwa ni ugonjwa wa watu wa juu, hata watu wengi sana wanasema hata huku bwana, mimi nitapataje corona mimi? Mimi sina hata passport. Yaani mtu yoyote hata anayehisiwa hisiwa, juzi kahisiwa mwana FA, hajasema kwamba aliipata kwa sababu alitoka Mtwara, amesema aliipata alipokuwa anatoka South, kwa sababu alienda South Africa. Huyu nanilie kwa sababu ameenda sehemu tofauti. Wengi wanasema na mtu mpaka unajua Kiingereza ndio ugonjwa wa wasomi na vitu kama hivyo. Lakini athari za corona zimegusa watu wengi. Yaani sasa hivi ukiangalia unaweza ukasema bwana corona katika maisha ya kawaida kuna watu wanasema bwana corona mimi haijanigusa bwana, hamna mtu aliyefariki, lakini katika maisha yetu sisi imegusa sana. Mfano mimi kuna vitu viwili vikubwa. Kitu cha kwanza kwenye mambo ya harusi, nilikuwa na sherehe karibu 2-3 hivi ambazo nilikuwa nimeshachukua pesa tayari niende nikawa MC. Wote hata hapa mmoja ndio amenitumia message muda sio mrefu kwamba bwana itabidi nirudishie ile hela kwa sababu sasa hatutofanya shughuli. Umeona? Yeah, huyo ambaye nimrudishie hela kwenye mambo ya Pilipili Events kwenye hiyo MC ya taifa. Lakini pia katika mambo ya comedy nilikuwa nifanye comedy kubwa sana kupata kutokea Tanzania ya ushirikiano wa Afrika ya Mashariki. Ilikuwa inaitwa East African Comedy Night, Cheko la Sikukuu. Kila kitu kimeshaenda sawa. Makomedian kama watano wakubwa barani Afrika wamesha confirm, wamepitisha. Nimechukua Dar es Salaam hoteli kubwa, yani kubwa yenye level za juu.
Umeona, ya nyota 5, hoteli ya nyota 5 imekubali. Nimeenda kwa ndugu zangu wa Basata, nimejiongelesha pale, nimeongea na katibu wetu Mwingereza, amekubali kwamba atasimama. Na baadhi ya watu ambao wananiunga mkono, kama wengi wanajua mimi ni balozi wa Asas. Nimeenda tumeongea na ndugu zangu Asas pale, wamesema bwana tuko na wewe. Nimeongea na ndugu zangu wengine na marafiki zetu wa Jambo Group wapo Shinyanga. Umeona wanatoa power energy drink na vitu vingi. Akasema bwana sisi tutasimama na wewe, wewe ni wa kwetu. Na tumeshaingia gharama mbili tatu za maandalizi, tumeshaingia na nini? Corona imeingia kati. Tumekuja kusikia Mheshimiwa Waziri Mkuu anasema bwana siku 30 hichi na hichi bwana anakataa mikusanyiko na nini. Sisi tumekataa. Kweli tumekula hasara, lakini hasara hiyo haijatuma sana kama maisha ya watu. Na ndio maana sisi tukiwa tumeumia sana, tumeumizwa sana na kuahirisha show ya East African Comedy Night, Cheko la Sikukuu, siku ya Pasaka, tumeamua tuweke nguvu zetu kubwa kwenye kuelimisha watu wengine kuhusiana na corona wa Tanzania. Lakini pia hata kujaribu mimi kwa kushirikiana na ndugu zangu Asas, kuhusiana na ndugu zangu wa Jambo Group Company, kutafuta sanitizer na kugawa kwenye vituo vya madereva bodaboda ili waweze kuzitumia, kwa sababu tunajua kuna, ingawa tumeamua kwamba tusitoke nje tukae ndani, lakini kuna watu maisha yao hayawezi kwenda bila kutoka, hawawezi kula bila kutoka. Unasema basi hata ikitokea umetoka ikatokea hivyo, tafadhali take care, chukua sanitizer, paka na nini, namna kunao mikono na vitu tofauti tofauti. Na ndio maana hata katika page yangu nimeidedicate kwenye huo ugonjwa, most of my post na post kuhusu ugonjwa, namna ya kujikinga, namna ya kwenda na mbali, kwa sababu unaweza kusiwe na nafasi hii na ile, lakini kwa nafasi moja ama nyingine ukasaidia kuokoa maisha ya mtu mwingine. Na ndio maana nimesema kwamba katika ugonjwa wa corona, hata kama wewe hufanyi kazi serikalini, hata kama uko Wizara ya Afya, lakini wewe ukiwa Mtanzania mzalendo, basi kifo cha Mtanzania yoyote mzalendo kinakuhusu moja kwa moja.
Sasa umejibu swali langu, lakini pia kama kutakuwa na cha kuongezea utaongezea. Nilitamani kufahamu nafasi ya watu mashuhuri katika uhamasishaji juu ya watu kuchukua tahadhari katika janga hili la corona. Kama kuna chochote ambacho bado hapo hujakiongelea pia kuhusu watu mashuhuri, sasa utakiongezea kwa hapo.
Mimi nasema kwamba watu mashuhuri kwanza lazima wajue kwamba wamekuwa mashuhuri kwa neema. Kwa sababu leo hii tunaposema mfano Harmonize anaimba vizuri, kuna mtu anaweza kuimba vizuri sana kuliko Harmonize lakini si maarufu. Lakini si kwa sababu Harmonize anafanya vizuri sana, lakini kwa sababu Mungu amempa rehema. Kuna mtu anaweza kuchekesha vizuri sana kuliko mimi Pilipili, lakini Mungu amenipa mimi Pilipili followers milioni 2 na watu wengine wengi ambao wananifuatilia, ni neema ya Mungu. Kwa hiyo nitakapoitumia kama hiyo nafasi ya kuwaambia wengine kuhusu namna yao nzuri ya kujikinga na ugonjwa kama huu, watu wasio, kuna watu unajua ambao kwa sababu zao wenyewe hawawezi kusikiliza labda vitu gani na vitu gani, lakini anaweza kusikiliza wewe. Wewe ambaye anaweza kusikiliza mwambie, umeeleza. So nafikiri watu maarufu wajue ya kwamba jambo lolote linalohusu jamii linakuhusu wewe moja kwa moja, kwa sababu kama wataondoka jamii, wewe hautokuwa na nafasi ya kufanya kitu unachokiona. Mfano mimi ni comedian, lakini mimi si mchekeshaji wa kuku, lakini pia mimi si mchekeshaji wa ng'ombe. Kwa hiyo je, watakapofariki watu walio wengi, mimi nitamchekesha nani kesho? Kwa hiyo mimi nitakapomuokoa mtu yeyote ambaye ni binadamu leo asife, ni kwa ajili ya faida ya kesho, yeye atakuja kunipatia.
Hapo nafikiri tumeeleweka kabisa kuhusiana na hilo pia. Sasa turudi kidogo, umekuwa ukimtolea sana mifano Harmonize tangu tunaanza na siku ile pia kuna uzinduzi ulikuwepo. Hii inasababishwa na nini?
Harmonize kwanza na respect nilielezea, na Harmonize ni kijana ambaye mimi nilimuona akiwa mbegu. Unajua ni tofauti na kuna watu ambao nawaheshimu, I respect them, mtu kama Ben Pol, is my boy since then, niko Dodoma namsikia, unajua. Lakini Harmonize mimi kabla sijawa maarufu sikuwahi kumsikia. Alafu mimi nikawa maarufu. Alafu Harmonize akawa mtu tu. Unaelewa? Mimi niko kwenye show moja tumeenda, tumealikwa ya shule moja iko, ile shule bwana inaitwaje? Kuna shule moja iko pale Mbezi Makonde pale. Harmonize yeye kama anatuangalia hivi anajua. Alialikwa Diamond Platnumz na mimi. Umeona eh? Ndio kama ile wageni rasmi nini nini, unajua zile nitakuongea ya. Lakini Diamond akaja na Harmonize. Harmonize namkumbuka alikuwa amevaa nguo yake moja, ilikuwa yake fulani nyeusi.
Alafu raba nyeusi, alafu alikuwa amevaa suruali nyeusi imembana fulani hivi, alafu na kofia nyeusi imeangalia nyuma hivi. Umeona? Akaja akakaa pale, alikuwa na Diamond pale. Diamond akasema bwana Diamond Nasibu huyu jamani nani? Akasema huyu Harmonize bwana. Umeona? Ya, huyu ni msanii kabla hata hajafika jina, lakini tutatumtoa hivi karibuni na nini na nini. Ya. So unakuja kutoka ule Aiola, picha zinaanza kuwekwa kwanza. Ana manyoya nyoya fulani hivi, alikuwa na manyoya nyoya yake fulani. Alikuwa kwanza alikuwa na six pack, sasa hapa na manyoya nyoya fulani hivi. Anatoka kama rangi rangi ya pinki. Watoto wanasema aje huyu jamaa atakuja kwa star kweli huyu? Mbona ni mtu ambaye tunamuona, sio unanielewa? Yaani mtu ambaye unamuona katika akiwa mtu wa kawaida. Lakini nilimuona mimi akiwa kama mbegu ambaye akawekwa alafu akafukiwa. Akaanza kutoka, akatoka, akatoka huyu Aiola unaenda, ukaanza bado, bado. Anamwiga bro, sio anamwiga nani? Lakini Harmonize hajasikiliza ya hawa ya hawa. Akaendelea kukaza kwa sababu kuna kitu anakiona mbele. Umeona? Kwa alivyoendelea kufanya zile na nini, akakuja kutoka mpaka anaanza kusema kuingia ile kwenye lebo, alafu akasema naweza nikatoka kwenye lebo. Hiyo bro ni siri kubwa sana mafanikio. Ndio maana watu wengi sana walioajiriwa leo hawawezi wakawa matajiri. Kwa sababu wote walioajiriwa hawana ule ujasiri wa kutoka. Kwa sababu kutoka sio jambo dogo. Watu wote tulikuwa tunajua ya kwamba huyu jamaa akitoka WCB amepotea. Sio unaelewa? Lakini akajisikiliza yeye, akamsikiliza Mungu, akajaribu kupiga hatua. Na unajua Mungu utakapo unaweza usione watu watakao kuwa na wewe, lakini ukipiga hatua kwenda level nyingine, Mungu anawaleta. Kuna watu wako kwenye level hiyo. Umeona, wewe unaweza usiwaone kwa sababu uko level hii. Utakapopiga hatua kwenda level hii, Mungu atawaleta watu level hii. Na ndio maana alipopiga level hii, Mungu akamtafuta Jembe ni Jembe, akamtafuta Mjerumani, akamtafuta Lamata, akamtafuta nani, anambia mwanangu huyu naomba. Hata Sala yule akaitwa mwanangu huyu mna. Ndio maana Harmonize kuja kufanya uzinduzi kwenye Mlimani City kwanza it's not a joke. Lakini kwenye wageni rasmi kumleta Mheshimiwa Rais mstaafu, afu sio Mheshimiwa Rais mstaafu amekuja tu kuzindua akaondoka, akakaa. Mheshimiwa Rais mstaafu mpaka kuna watu wale ambao walikuja kuangalia kama atashindwa wale. Imefika saa sita sita hivyo, dogo amefunika bwana, mimi naondoka. Wanaondoka na mwacha rais yupo. Sio unaelewa? Rais amekuja kuondoka wimbo mmoja wa mwisho. Tena ule kwa sababu amejua watu watasimama, watu watafurugu, sio unaelewa? Lakini rais amekaa mpaka saa 8 karibu na nusu. Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ametoka. Kwanza ile hali ya yule kukaa pale na kumwangalia. Umeona Mheshimiwa Mavunde waziri wa vijana naye pia amekaa pale anamwangalia. Ukimwangalia mama yetu ambaye ni nani wa bunge na amekaa amwangalia. Harmonize amefanyika sadaka kwa wengi. Kuna vijana wengi leo hii ukienda kumfanyia interview mtu kama Mario atakwambia siku ile alikuwa anaona anasisimka. Sio unanielewa? Anajenga siku moja. Unajua tunaweza kusema Diamond mimi namrespect na nini, ameweza kwenda kufanya uzinduzi wake Kenya, lakini kwa mtu ambaye unaanza wa hapa huwezi kusema siku moja mimi nina ndoto ya kwenda kufanya Kenya. Lakini unapomuona Mtanzania mwenzako ana story kama wewe ya kuhangaika, ana story kama wewe ya kuwa machinga, ana story kama wewe ya kukosa, ya kulala chini, alafu ana story kama wewe ya kutoka mkoani alafu kuja kupata tabu. Hiyo inagusa maisha ya watu walio wengi, ya kwamba hata mtu ambaye unaweza ukatoka kwenye makondeni huko unauza panya, unauza nini, ukaja da na ukameki kwenye maisha na ukamuita Mheshimiwa Rais akaja kwenye shughuli yako kama utafanya. So huyu kijana kwa mimi na respect kwa sababu yeye amediscover talent na ameishi maisha yake.
Umenukuliwa juzi ukisema kwamba ikitokea show labda huku Diamond huku Harmonize utaenda kwa Harmonize. Hii inakupa picha gani? Kwamba tayari kwamba Harmonize amesuccess sana ama Harmonize hivi anaonekana yuko serious sana na muziki wake kumshinda Diamond, ama kipi ambacho kilikusukuma wewe kukiri kwamba naenda huku upande wa pili, ili hali kwamba umeshakiri kwamba ulimuona akiwa mbegu? So sasa hivi mbegu imekuwa kubwa sasa kuliko mti wenyewe uliozalisha ile mbegu ikapandwa.
Tunasema mbegu imesimama. Mbegu imesimama actually. Sasa hivi Harmonize ni mbegu, ni mti umekua kabisa, tuna enjoy kivuli chake. Kwa Diamond mimi naendelea kumrespect kama mzazi, kama baba. Na bado tunaendelea kusema ya kwamba Hata mtoto anaweza akafanikiwa zaidi zaidi, lakini baba yuko pale tu kama baba ambaye amemfanikisha, ameenda fresh. Na mimi kwa nini ikitokea Diamond amesimama na Harmonize yuko huku, mimi nitaenda kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize sasa hivi anahitaji support ya kila Mtanzania. Anahitaji support ya kila Mtanzania ili Harmonize afikie level kama ya Diamond au azidi. Kwa sababu sasa hivi ukitaja wasanii wakubwa tuseme Nigeria au kuna show kubwa ya watu wa Afrika, hata zile Afrima sijui nini, yani watamuita Burna Boy, watamuita Wizkid, watamuita Davido, watamuita sijui nani, Tekno, usielewa, Yemi Alade, yani watano wote si international. Lakini Tanzania Diamond tu, Diamond, si unaelewa? Alafu labda na Alikiba, si unaelewa? Lakini tunahitaji watu kama Harmonize na zaidi ya Harmonize, na watu wote wenye spirit ya Harmonize, na watu wote ambao wanafanya muziki sasa hivi, watu kama kina Slay, kina Mario na wengineo ambao wanakuja na nini, wanaweza kumcheka kama huyu bwana kafanya kwa nani, mtu aseme bwana nataka nifanye zaidi. Yeah.
Sawa. Harmonize aliziba masikio, hakusikia yale anayosema kwamba anamuiga Diamond na kila kitu. Moja kati ya kauli zako pia nimeamua kunukuu ambao umeongea muda si mrefu. Nataka kufahamu wewe pia mtandaoni, kuna mengi yanayozungumzwa. Kitu gani ambacho mtandaoni unakisikia na bado umekifumbia masikio na haukijibu kabisa, unaachana nacho?
Utazaa lini? Hata mbona mke wako mbona atemi mate bwana, atemi mate. Sasa unajua mimi wa followers, mimi I respect. Mimi nawapenda sana mashabiki. Yaani nawafurahia mashabiki. Mwa, yani mashabiki wangu nawapenda. Naweza hata nikamwaga chozi langu hapa niwalilie mashabiki. Sababu mashabiki unajua ndio ambao wananifanya nakuwa hivi nilivyo. Mashabiki wana wish zao na wananitakia mema. Sio leo. Kwa hiyo mimi nilichochukua ni kwamba mimi nachukua kwa heshima. Sio, unaelewa? Sitaki kuiongelea kwa sababu najua mara nyingi anaitoa mtoto ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mtu yote ambaye bwana Pilipili bwana, mbona uzai bwana, mbona mkeo bwana, nene bwana, subiri sana. Ya. Ambapo unajua kila ndoa ina namna yake ya kwenda. Umeona? Kwa hivyo sisi bado tunaendelea kusubiri na nini. Lakini Mungu mwenyewe akitaka kwamba tuzae, sisi wala tutakuwa na hiana. Lakini mtu yote anayeniwishi nipate mtoto, mimi nachukua kwa mikono yote na nashukuru. Wako watu wengi sana wanahangaika kuhusu swala la watoto. Lakini kila mtu anayeniwishi kuhusu swala la mtoto namshukuru. Na mimi nasema ya kwamba mimba, mtu yoyote hawezi kupata mimba afu ivimbe mgongoni, au apate mimba afu itokee kwenye mbavu. Kila mtu akipata ujauzito utaonekana mbele. Kwa hiyo waendelee kufuatilia tu, wala hamna siri itakayotokea.
Ndio maana sikutaka kuataki kuhusu swala la mtoto, nikasema nikajua umelifumbia masikio pia sababu nafuatilia na naona comments za watu. Tubakie hapo. Ni kitu gani ambacho umeki-experience kwenye ndoa ambacho mwanzoni kabisa ulikuwa ukifahamu, ambacho unaweza kumsaidia pia akakifahamu ambaye anakutazama na kijana ambaye anachukulia hizi?
Kuna maisha ambayo unaishi ukiwa upo single, utakapooa ujue hautoendelea na aina ile ya maisha. Kwa cha kwanza lazima uwe tayari ku lose your freedom. Yani hicho ni kitu cha kwanza kikubwa ambacho kabla hujaoa, yani lazima kwanza uamue, umuone kwamba bwana mimi nitaoa, ninapooa niwe tayari kupoteza uhuru wangu. Umeona? Ukipoteza uhuru wako utaenjoy ndoa. Ukiingia kwenye ndoa alafu ukawa hauko tayari kupoteza uhuru wako, utakuwa upo single. Utakuwa ni mtu tu unaishi naye nyumba moja lakini upo single. Lakini ukitaka uenjoy na ufurahie ndoa, be ready to lose your freedom when you are in. Hautokuwa right kila siku kwenye kitu unachovaa, kwenye vitu unavyosema, kwenye aina ya chakula, kwenye kila kitu ambacho unakisema. Umeona, lazima. Lakini ukipata mke, umepata kitu kizuri sana, umepata msaada mkubwa sana kwenye jambo lolote ambalo ni fursa, wewe unaliona kwa macho mawili. Utapopata mke, Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, naye anajipatia kibali machoni pa Bwana, kwa sababu fursa sasa utaiangalia kwa macho manne. Umeona, na utapata msaidizi. Na ndio maana moja kati ya mafanikio makubwa sana ya Harmonize, pamoja na mengine yote ambayo yanatajwa, kwa mimi kwa Harmonize nitamtaja mwanamke. Na mtu akiniambia yule Sara, moja kati ya mafanikio makubwa sana anachompa Harmonize ni pesa, mimi nitakataa. Yule msichana anampa Harmonize, anamkumbatia, anampa Usalama, anamhakikishia utulivu, anamsaidia moyo unatulia. Ndio maana sasa hivi Harmonize bwana akitoa nyimbo, bwana kuna nyimbo yake inaitwa Fall in Love. Alo. Unajua ni Watanzania wachache wanaweza kuimba nyimbo Kiingereza tupu afu ukaufeel. Mimi sasa hivi ile Fall in Love tinti, kwanza kwenye biti ile Fall in Love una ufeel, unamwona huyu jamaa yuko kwenye love, yeah. Na support anayoipata kwa mkewe, namna anavyotoka, namna anavyoenda hivi, yeah, you see kwamba kwenye kila mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke nyuma. Lakini pia hata kwenye kila mwanaume pia anapofeli, mara nyingi mwanamke yuko nyuma. So ni wewe kuangalia namna gani unaweza kuishi naye vizuri na nini, lakini First Lady Sarah, no matter watu wanamsema nini na nini, lakini mimi naona nguvu yake kubwa kwa sababu mimi niko kwenye ndoa na naona nguvu yake kubwa namna gani, kwa sababu ndio mtu wa mwisho ambaye anasimama na Harmonize hata watu wote wakiondoka.
Hongera, umejitahidi sana ku maintain. Wengine siku hizi wanafunga ndoa mwezi tu zinakufa na watu wametoa michango ya laki tano tano. Niliona siku ile Ommy Dimpoz ametoa joke yake ile anasema kwamba achangi bana. Umeona, anatoa 500,000 akiingia tena anasema star amekuja aimbishwe. Moja kati ya vitu vya ajabu sana. Ndoa za wasanii wengi zinakufa na vigezo vinakuwa vinapindishwa pindishwa. Unahisi wanafeli wapi wasanii wetu?
Kwanza huwezi kuoa kwa kushauriwa na watu au watu wakisema au marafiki wakisema au wazazi wakisema. Unatakiwa uoe moyo wako ukiwa tayari. Umeona, na moyo wako ukisema. Lakini pia Mungu. Unajua unaweza ukawa na miaka hadi 30, Mungu anaona ni vyema uendelee kuwa peke yako. Umeona? Na ndio maana unapoingia, mimi ni mtu ambaye nafikiria kuwa mtumishi wa Mungu siku zijazo, lakini unapoingia katika Biblia, katika kila kitu Mungu alichokifanya akaona ni vyema. Akatengeneza mchana na usiku, akaona ni vyema. Akatengeneza bahari, akaona ni vyema. Akatengeneza mawingu, akaona ni vyema. Mbingu, jua, akaona ni vyema. Wanyama, akaona ni vyema. Akamtengeneza mwanaume. Mungu akaona si vyema mtu huyu akae peke yake. Sio Adamu akaenda Mungu, sasa mimi mbona niko peke yangu, sioni vyema. Mungu mwenyewe akaona si vyema mtu huyu awe peke yake, akamtengeneza Hawa, umeona, au Eva, akamleta. Kwa hiyo kwa nafasi nzuri ya watu wote ambao wako single, kuwa karibu na Mungu, ili Mungu akiona si vyema, na wewe utaona tu kwamba sasa hivi nikifanya hichi hakiendi, naona nikifanya hichi hakiendi kinahitaji, nikifanya hichi hakiendi kinahitaji, nikiona nikifanya hichi hakiendi kinahitaji, utaona kwamba ya namhitaji, na utaona kwamba katika ndoa it's going beyond mahusiano ya kawaida ya.
Maisha ya wasanii yanatajwa kusababisha sana ndoa zao kutokudumu, starehe nyingi na kila kitu. Wewe unaishi nao pia na umewahi kuexperience kitu kama hicho. Kuna ukweli ndani yake?
Ndo hiyo sasa, ndo lose your freedom sasa. Umeona, ndio maana you ni be ready to lose your freedom. Ukisha kuwa unaona sasa hivi corona, moja kati ya masomo makubwa sana ya corona yanayotufundisha ni familia is the best, yani the only best place for you is your family. Ndio maana hawajasema jamani sasa kuna corona, sehemu zote ambazo za kwenda kufurahi zote zinakatazwa. Tena wanaenda mbali zaidi mpaka wanasema baadhi ya makanisa Italia yanafungwa. Umeona? Ndio ujue hata kati ya kanisa na familia, familia ndio is the best place for you to be. Yaani ukitoa hiyo ni kaburi. Umeona? Lakini pia mkisikiza Mheshimiwa Makonda juzi amesema bwana, hata baa usiende baa, usiende klabu. Sehemu zote ambazo wewe unaenda kuenjoy unaambiwa sasa hivi enjoy nyumbani kwako. Umeona? Be at your house. So ukiwa na familia yako na ukawepo pale vizuri, yani utakuwa sawa. Ukitengeneza sasa hivi ukiwa kijana, nenda kaenjoy, zunguka, nenda huku, nenda kule, nenda. Utakapooa sio kwamba auto nani, utakosa, lakini utakosa show ila utasema natengeneza familia. So ikatae, lose your freedom. Ndio maana be ready to lose your freedom. Ukiona umeoa alafu bado unaenda klabu, unarudi saa asubuhi, unarudi nini, ujue lazima mnaachana hivi karibuni, umeona? Kwa sababu yani hivyo ilivyo. Umeona? Yeah. Kikubwa nataka kila shabiki yangu anayenisupport Tanzania asikose katika East African Comedy Night, cheko la sikukuu mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Thanks for your time, bro.
Bwana, nashukuru sana bro, asante sana.
Haina noma bana. This is E Trending ya Rick Media as you know, na mimi naitwa Kide the Best kama kawa kama kawa. Sisi kila siku lazima tukuletee infotainment kama hizi kuweza kuwafahamu kwa undani kabisa mastaa wako ndani na nje ya Bongo Tanzania. One more time, they call me KIDDE Kide the Best. Tufuatilie kupitia Instagram, Facebook and Twitter at Rick Media TZ ama kupitia kurasa wetu wa YouTube natumia Rick Media. Nenda pale like, comment, share, usisahau kusubscribe. Behind the camera ni yule yule mnyama mbaya kabisa, the baddest Mo. We out.